Oa, Vajra uko wapi?
Sijui.
Unajua?
Sijui.
Oa, Vajra uko wapi?
Sijui alai tena.
Unajua kivipi na ndo rafiki yake?
Sijui, sijui.
Oa, utasema ama useme? Oa, Vajra uko wapi?
Sijui.
Dogo, mngeachana nayo dogo, ajue kitu dogo. Mngemwacha kaenda, ajue kitu dogo.
Unajua kitu kwa nini dogo na ndo rafiki yake huyo?
Simama.
Oa.
Sijui walai tena sema.
Oa, sasa sikiza. Ndio ukitoka hapa sahau kila kitu, sawa?
Sawa.
Ole wako nisikia habari zozote huko nje. Sawa?
Sawa.
Apotea.
Lisa,
Yes, Dad.
ya mchoo mara moja. Ushamaliza shughuli zako?
Hapana.
Okay, sasa chukua muda katika mazungumzo haya. Nikuulize, ulienda kuonana na John yupi?
Na mbona unauliza?
Jibu swali kwanza.
Sikuonana na John. Lakini nilionana na mfanyakazi wake.
Mfanyikazi wake. Anaitwa nani mfanyikazi wake?
Raj.
Wacha. Yuko vipi?
Ni mrefu, afu ana weusi fulani hivi. Na pia nakujua kwa sababu aliuliza kukuhusu.
Okay, sasa fanya hivi Lisa, kaa mbali na huyu kijana.
Dad, hivi unajua sikuelewi. Alafu kwani ni kipi kinaendelea ama Vajra amekosea nini? Kwa sababu nikimwangalia anakaa tu kijana mpole.
Nisikize Lisa, huyu kijana nataka uje naye hapa nyumbani. Niko na mazungumzo naye.
Kwa kijana siwezi mleta. Kwa sababu umeniambia nikae mbali. Nawezaje mleta hapa nyumbani?
Lisa, nimekwambia namtaka hapa kesho. Umenielewa? Na usichokijua huyu kijana mwenyewe ni mwanafunzi wangu mimi. Kwa hiyo tumeelewana hapo.
Sawa.
Sawa.
Nakuelewa.
Naweza kwenda.
Cheki. Mbona njiani tena vipi?
Aha, heri nimekukuta. Vajra, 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 nimekuita mara ngapi?
Sikuelewe, ni shida?
Eti mimi na kupigwa?
Na nani?
Nimekutana na watu njiani wakanipiga.
Na kisa labda?
Eti wanakuulizia wewe.
Wanaulizia mimi? Uliwaona labda sura zao?
Ndio. Na wajua haswa. Sikiza Vajra, nachokuomba urafiki wetu mimi na wewe uishe. Yaani mimi nakuonea kifo, na kwa hiyo urafiki wetu uishe, tusijuane kwa lolote ile.
Sikiza Tike, usifanye hivyo. Ujue mimi na wewe tumetoka mbali sana.
Sawa. Alafu nimekumbuka kitu. Nimekumbuka chanzo kwa nini Mr. Femi alikuteka. Juu Mr. Femi anatembea na Mona. Na walianza kitambo sana. Na Mona anatembea na Mr. Femi pamoja na wewe. Wewe uogope hapo.
Kila siku ni balaa.
Kweli?
Kweli tena.
Naogopa mimi, nitaiweka wapi sura yangu? Mapenzi yananitesa. Oh, Mona Lisa, mateso kila kona, nitaiweka wapi mimi sura yangu? Mona Lisa, Mona Lisa, Mona Lisa, mapenzi ya usi.
Kijana anaitwa Vajra amechezea kwa muda mrefu sana. Alafu nikiendelea kusubiri wa majambazi naona napoteza wakati. Mr. Femi, unacheza na pombe utalewa.
Dad. Dad.
Yes.
Dad. Una shida gani kwani?
Ah, nothing, nothing. Vipi, ushakula?
Yeah, bado wewe.
Oh, sawa. Naja.
Maisha ni fumbo, maisha ni siri ngumu kuielewa, maana unaweza uhisi unaishi marudio yale maisha wenzako waloyaishi zamani, au ni nini? Jamani, ni nini? Huenda ndo fumbo tulilopewa kulifumbua, au ndo kipimo kuona kama tunapendana, labda kipimo cha kujua kama tunaishi mara moja, au
Pole sana, najua kuna maumivu, ila huna budi kuyavumilia. Na vipi ule mpango wa Mona?
Mimi sina mpango wote brother. Yaani nilimpenda sana Mona. Yaani hakuna mwanamke ambaye alinikaa kwenye moyo kama Mona.
Najua mimi kama rafiki yako na maumivu yako ni kama yani mimi tena najisikia, ila mimi nataka tu kuambia kuwa achana na Mona.
Sio rahisi kama unavyofikiria. Yaani siwezi kumwacha Mona, siwezi yani.
Wewe endelea kupambana na penzi lako, na kuna kitu nataka nikushow kuwa mtihani wa mwisho uko karibu, na usikose kuja kufanya.
Sawa.
Ah, poa basi, tutachikiana baadaye.
Oh, welcome.
Asante.
Welcome to my home. Have a seat.
Thanks. Kwani uko peke yako hapa ndani?
Hapana, naishi na babangu.
Oh.
Mm.
Sawa.
Nikusaidia kinywaji gani?
Nipatie tu maji nitashukuru. Mm.
Dai, dai. Dadi ndo wewe ule hali ya kuwa kuna ugumu utanipa furaha, hali ni tete mwanao napata karaha, hali ya kuwa kuna ugumu utanipa. Hapo mwanzo nilijikwaa, hapo mwanzo niliteleza, so kama ninajitetea.